Hebu tujitahidi tuondoshe aibu na haya, tushikamane na shiaru za Kiislamu, alama za Kiislamu. Watu wanaogopa kanzu, watu wanaogopa kuvaa nguo fupi, watu wanaogopa mpaka ndevu, mtu anaogopa akipita anatembea kwa kuinamisha macho, ili mradi watu wako mbali na suna za Mtume. Kila mtu anakimbiza dunia, suna tumezisahau. Hebu tutafakari, turudi kama tulivyokuwa mwanzo mpaka sehemu hii. Ilikuwa sehemu hii, ndugu zanguni, niwaambie ukweli, sehemu hii ilikuwa inaheshimika kiasi ambacho kimepitiliza. Yaani ilikuwa mtu akipita sehemu hii hata kama anapiga kelele nyamaza, kwa namna ambavyo watu walikuwa wameshikamana na haki, wanatisha. Nakumbuka siku moja mzee mmoja anaitwa Kalaso rahimahullah, alikuwa amekaa pale, kwa watu wanaokumbuka, ilitoka ngoma huko inapigwa, sio ngoma gani. Yule mzee alisimama peke yake na bakora tu pale, akasema rudi. Wale watu wote waligeuka wakarudi, mtu mmoja. Jinsi watu walikuwa wameshika sunna. Sasa hivi dunia imewaghuri watu, watu wameogopa, kila mtu anataka aonekane katika hali ambayo haonekani kwamba ni Muislamu. Yaani kama vile wanaona tukiwa tumeshikamana na sunna tunaonekana tumechelewa sana. Kutokana na nini? Na uchache wa watu walioshikamana na haki.